Umesema kuna ofa ziliwahi kujitokeza Simba, lakini mambo hayakukaa sawa. Sasa ile ofa ya Yanga ilipofika sasa, wewe ulianza ulijisikiaje sasa na unaambiwa kwamba sasa hivi ofa nyingine kutoka Yanga Africa imefika na unatakiwa kujiunga nao?
Kwanza ile ofa ilikuwa kama surprise. Yaani nashuka airport, nakuta kuna gari tu imewekwa pembeni hapo. Kwa hiyo nikamwambia naingia huko na meneja wa timu ya taifa. Na yule meneja alishawahi kuwa meneja wa Yanga miaka ya nyuma. Kwa hiyo kaingia mule nikaanza kupata ofa mule mule kwenye gari, nikasema hii siwezi kuacha kulingana na mazingira ambayo nimetoka. Kwa nikaenda nikasaini. Lakini mtu wa kwanza kumwambia alikuwa ni baba. Katika vitu ambavyo mzee alikuwa hakuamini mpaka alipokuja kusoma gazeti akaja kuamini kama mimi nimesaini Yanga.
Kwa hiyo yani ilikuwa haina kupitisha, yani kupindisha pindisha, sijui kwenda huku kwenda huku, moja kwa moja.
Yani kwa sababu kila mchezaji anayecheza kwenye madaraja ya chini au timu za chini, matamanio yake kufika zile timu mbili kubwa. Na sasa hivi zimeongezeka labda hizo mbili Singida na, lakini yoyote yule mchezaji yoyote matamanio yake kufika kwenye zile timu mbili.
Sasa tunajua kwamba wakati unaitwa na timu ya taifa ulikuwa unatokea Songea na ulikuwa una labda mkataba ulikuwa ushaisha au walivunja mkataba, yani namaanisha hapa timu yako ya Majimaji ulikuwepo vipi yani hapo kwa mama kwako ilikuwa vipi?
Mimi natoka Majimaji, nilikuwa sina mkataba wa muda mrefu, nilikuwa mkataba mfupi, na hicho yani kwanza haikuwa na ugumu sana mimi kutoka Majimaji kwenda Yanga, kwa sababu ni matarajio yangu yalikuwa ya matamanio yangu yalikuwa nifikia hapo. Kwa hiyo kulikuwa mna ugumu wowote na kulikuwa mna tatizo lolote labda Majimaji kuleta complain kwamba nani wana mkataba na mimi, hakuna kitu kitu kwa sababu mkataba wangu ulikuwa tayari kama ulikuwa mwishoni.
Kwa hiyo njia ilikuwepo rahisi tu wewe kwenda kujiunga.
Rahisi sana.
Eh?
Ndio.
Ukaenda sasa, labda mastaa gani ambao wakati unasajiliwa na unapofikiri, unajua hofu ya watu wengi sana hivi vilabu vya Simba na Yanga vinachukua wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Wewe wakati unaenda kujiunga pale na Yanga, ni wachezaji gani ambao ulikuwa unaenda kubatu nao namba? Na wewe ulijihisi hadi kweli unaweza kubatu nao kuingia au ulijihisi kama mchezaji wa akiba?
Kwanza kilichonibeba ya kipindi kile ilikuwa wachezaji walikuwa mwisho watatu wa kigeni. Kwa hiyo na wachezaji wengi na timu nyingi hizi kubwa zilikuwa zinasajili watu wa mbele, sasa watu wa mbele. Lakini mwaka naingia mimi walikuwa watu watatu, baadaye wakaongeza. Mwaka nawakuta kina Jaja, Coutinho na Maximo. Sasa kipindi naingia mimi kwenye lile eneo alikuwa anacheza Dumayo, Frank Domayo, na Dumayo alikuwa ameenda kusaini Azam. Nikaona hii nafasi yangu ni kubwa sana kwenda kucheza pale. Kwa hiyo nikaenda kusaini Yanga. Tofauti na Simba nilipima kuna Mkude, ni mtu ambaye alifanya vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwenda kumtoa kwenye ile position. Kwa hiyo nikaangalia upepo, nikaona kabisa Yanga Afrika naweza naenda kucheza.
Labda wachezaji ambao katika kipindi kile ambao uliwakuta walikuwa na upokeo gani? Na tunajua ulikuwa unatoka chini umri ya chini ya miaka 23, na tunavijua bana vilabu vya Simba na Yanga havihitaji mchezaji kukua, vinahitaji matokeo moja kwa moja. Wewe walikuwa wanakupokea, ni wachezaji gani ambao walikupokea na kukuweza kukupa imani, lakini kukuaminisha kwamba unaweza kaa hapa na tufanye kazi?
Yaani kabla ya kuingia moja kwa moja kwenye timu kwenda kuanza kutrain, nilikuwa nimeitwa timu ya taifa senior ambayo tulienda kuweka kambi Botswana. Sasa kule nimeanza kuona mastaa wote, yaani kina Mbwana Samatta na kina nani. Kwa hiyo ile ilinipa ujasiri kidogo, kama naweza kucheza na Mbwana Samatta hapa timu ya taifa, nashindaje kwenda kucheza Yanga ikiwa na wageni wachache sana kwenye timu. Kwa hiyo ile ilinipa nguvu sana. Kwa hiyo nilivyojiunga na nilivyoachana na timu ya taifa, nilivyoenda kujiunga na Yanga, ilikuwa swala la muda tu mimi kuzoea, basi ilikuwa ni hivyo.
Moja ya stori kubwa ni kuhusiana na dabi. Maana uliwahi kukipiga dabi, ulikitifua.
Ni kweli.
Tuambie sasa, ni kabla kuelekea katika zile mechi za dabi, yani ile dabi yako ya kwanza, wewe ulikuwa una feel kitu gani?
Nayo ilikuwa kama surprise. Yaani nakumbuka tumetoka Dar nenda Mauritius kucheza mechi ya klabu bingwa.
Mauritius. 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 Sasa timu ililazimika kusafiri na wachezaji wote kwa sababu mechi inayofuatia ilikuwa tunacheza Na Simba.
Na Simba.
Ilikuwa haiwezekani kumwacha mchezaji Dar es Salaam. Tulipotoka Mauritius tukakuja Pemba. Sasa tulipofika Pemba, kumbe Yondani ana kadi tatu, Cannavaro anaumwa, Telela anaumwa, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa wanatarajia kucheza ile mechi sio mimi, ni Makapu. Lakini namna approach ya mwalimu ilivyoenda kwenye kiwanja cha mazoezi, akaona Makapu hawezi kumsaidia kwenye ile eneo. Kwa hiyo kuna namna tu alijaribu bwana akacheza nafasi ile, kumbe mwenzangu ananiassess. Kwa hiyo baada ya kufanya vizuri hakuniambia kama naenda kucheza mechi ya dabi. Kwa hiyo usiku, yani jioni tunatoka Pemba tunakuja Dar es Salaam, kuna baadhi ya wachezaji wakawa wananiambia mechi yako kina Kaseke, wao ndio walikuwa wazoefu ambao wanakuja kucheza dabi, mechi ni yako. Nikamwambia haiwezekani, mimi sija train na timu kwa muda mrefu, kwa hiyo siwezi kupewa hiyo mechi. Mimi mwenyewe nikajua mechi siwezi kupewa, lakini mbona unavyozidi kwenda kichwani mwangu na hichi anachokisema inawezekana ni kweli, kwa sababu hao wenzetu senior player wanakuwa karibu na walimu, inawezekana akawa anajua. Tumefika vyumbani, Tambo naye akawa ananiambia, sababu nilikuwa nakaa na Tambo, akawa ananiambia bwana, mechi yako. Nikawa siamini pia, lakini mwisho wa siku kwenye line up asubuhi tunaenda kwenye light training zile, ananiambia mechi inaenda kucheza, mzungu sasa ananiambia Boaz, naenda kucheza dabi. Mimi sikuamini. Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Hasani, yuko Songea, ni mtu ambaye nimekuwa naye sana. Nikamwambia mwanangu, mechi yangu hii, nimepewa mechi kwa huku kijijini. Alikuwa aamini naye, na nikamwambia usimwambie mtu yoyote, wao wataenda kuona surprise kwenye TV. Kwa hiyo nikampigia baba, nikampigia mama, wao wote wakawa wananipa moyo, niambia kama upewe nafasi nenda katekeleze ulichoagizwa na mwalimu. Hakuna maisha mengine zaidi ya kucheza mpira. Utaogopa leo, lakini kesho utapangwa tena. Utaogopa tena, hapana. Kapambane. Akanipa baraka zake pale, nikaenda kucheza mechi, nakumbuka ndio nilikuwa man of the match kwenye ile mechi ya dabi 2016. Tulifanikiwa kupata goli 2-0. Mechi yangu ya kwanza kubwa na ni mechi ambayo ilinitambulisha kwa ufupi. Kwa hiyo kila mmoja akajua kwamba wengi walikuwa wanajua mimi sio Mtanzania. Kwa sababu nilikuwa sionekani onekani mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuja kupata ile mechi ikanitambulisha na akawa anajua sasa huyu ni mtu wa Songea.
Hapo ndo jina la Pato Ngonyani sasa.
Ndio.
Au kulikuwa na nickname nyingine?
Sijawahi sina nickname nyingine, ni hiyo hiyo Pato George Ngonyani.
Pato Ngonyani. Walikuwa wakipiga shilingi 6 pale watu wenyewe. Na iko kipindi ilikuwa bado Mbuyu Twite hajaweza kujiunga na klabu ya Yanga.
Mbuyu Twite nilikuwa naye na nilimkuta mimi Yanga. Ila alipoondoka naye alibaki. Alikuwepo. Sasa kulingana na situation ya wale wengine kuwa na wengine kadi tatu, wengine kuumwa, mimi nilisajiliwa Yanga kama center back. Lakini mwalimu aliniconvert kutoka kwenye center back kwenda kwenye eneo la kiungo wa ulinzi. Na hiyo mechi ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza kwenye ile eneo. Hapa nakumbuka kwenye center back alikuwa Mbuyu Twite na Vincent Bossou. Mimi nilicheza juu yao.
Vincent Bossou mchezaji wa alikuwepo raia wa Ivory Coast.
Ivory Coast.
Jamaa fulani.
Yaani mimi ni Ivory Coast lakini anacheza timu ya taifa ya Togo.
Ya Togo, ehe, ndio nitaka niseme alikuwa anafanana utaifa na Marouf Tchakei ambao sasa hivi wa Singida Black. Sasa maisha baada ya dabi ndio aliweza kuwa hivyo. Sasa baada ya dabi sasa tunajua pale kuna masikio, uliweza kuvimba kichwa kiasi gani kwamba da nimeenda kucheza shilingi 6 pale kabisa, ni mimi kabisa, ni mimi kabisa nimezima hapa. Baada ya dabi sasa, maisha baada ya dabi yako ya kwanza yalikuwepo vipi ndani ya viunga vya Yanga?
Baada ya ile mechi nilikuwa nikijiuliza kwamba yule aliyecheza ile mechi ni mimi. Lakini ili nifanye vizuri lazima niweke utulivu. Na bahati nzuri baada ya ile dabi nikaenda kupata mechi. Nilipata mechi moja ya FA tunacheza na JKT Mlali. Ile mwalimu alinipumzisha kwa sababu tulikuwa tunaenda kucheza mechi ya Champions League na APR Rwanda.
APR Rwanda.
Lakini mimi mwenyewe binafsi katika mechi ambazo siwezi kuja kuzisahau ni mechi ya APR baada ya dabi, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kuona je, atakuwa na muendelezo, lakini mimi ile mechi yangu ya Rwanda naona nilicheza vizuri sana na ndio mechi ambayo ilinipa mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Yanga Africa.
Katika maisha yako ya ukiwa na klabu ya Yanga uliweza kucheza na wachezaji wengi. Je, labda ni kuna mchezaji gani ambaye mpaka sasa hivi bado upo na uhusiano naye, unawasiliana naye, lakini unaweza kuongea moja mbili tatu?
Mimi wachezaji wengi sana huwa nawasiliana nao kama Mrisho Ngassa huwa tunashare kwa sababu naye ana kituo pia. Kamusoko yuko kwao, lakini bado tunawasiliana. Chirwa yuko Kagera Sugar, mara mwisho nimekutana naye juzi. Huwa tunawasiliana mara kwa mara. Kina Tambwe ni watu ambao tumeishi nao vizuri. Kwa hiyo hata wachezaji wa ndani hapa ni wengi sana ambao nafanya nao mawasiliano na tunabadilishana mawazo pia.
Kwa nini kuamua kuishi Dar na umeamua kurudi nyumbani?
Kwa Dar sio kwamba nimeshindwa kuishi. Nilikuwa na uwezo wa kuishi, lakini maisha yangu yalikuwa yananilazimu lazima niishi wapi? Songea. Kwa sababu cha kwanza malengo yangu yalikuwa ni kufanya shughuli za kilimo na pia kuendelea kuishi kwenye mpira. Utaishije kwenye mpira? Kwa hiyo ndo kama hivi nimekuja Songea nyumbani na kituo changu. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam kidogo ingenipa ugumu kutokana na mazingira, labda ninachotakiwa kuishi viwanja vingekuwa changamoto. Kwa hiyo nikaamua kurudi huku ili kuendeleza mpira.
Kitu kimoja ambacho unakisema kwamba Polisi Tanzania ndo timu ambayo imeweza kukupa platform. Yaani ni kitu gani ambacho unajivunia katika maisha yako ya soka tokea uanze, unasema nikikumbuka hiki hapa nakumbuka hiki nikipata kutokana na mpira, nikikumbuka kitu hiki hapa nilichokipata. Kwa mfano labda mimi naweza nikasema mimi katika uandishi nimeoa. Kwa hiyo kuna siku nilipiga dili fulani, ile dili imesababisha mimi kwenda kutoa mahari na kuoa. Labda hiyo ni kitu gani ambacho unaweza kukumbuka zaidi katika soka ambacho sasa hivi kikao kikiangalia kinakusema ya kitu hiki hapa hiki isingekuwepo mpira nisingekipata?
Mimi kwanza nawashukuru mpira na nawashukuru Yanga Afrika wameniweka kwenye majukwaa ambayo kila mtu ananifahamu. Yaani hicho kitu bado nitajivunia sana. Yanga Afrika sikupata muda mwingi sana wa kucheza, lakini ndio imenifanya nifahamiane na watu wengi sana. Yaani fan base imekuwa kubwa sana kupitia Yanga Afrika. Na Polisi pia. Yaani sasa hivi inanifanya Polisi inakuwa kama timu yangu ya pili kwenye maisha yangu ya mafanikio ya mpira. Hivyo. Yaani kikubwa ni fan base, yani kunipa ile fan base kubwa sana kwenye maisha yangu.
Katika maisha yako mpaka sasa hivi kila sehemu ukipita, Pato Ngonyani.
Huyu fulani kacheza Yanga, huyu Pato Ngonyani kacheza Yanga anacheza Polisi Tanzania. Yaani hicho ndo ninachojivunia kikubwa.
Uliwahi kujutia hata siku moja kwenda kujiunga na klabu ya Yanga? Leo yani siku moja yani kujilaumu, pale.
Hapana, sijawahi kujilaumu na kila kitu nilikuwa naamini kina muda wake. Kuto kucheza labda nilikuwa naamini kabisa wanaocheza wanastahili, na mimi itafikia muda wangu nitacheza, na kama ilivyofika muda wangu nikacheza, na hivyo nikafahamika kupitia Yanga Afrika.
Tunajua siku zote katika mtu akifanya kitu chake huwa ana matamanio ya kufika kilele cha mafanikio, na mchezaji yoyote wa ligi kuu ana matamanio ya kwenda kuchukua ndoo. Tuambie wewe kwa namna gani uliweza kufeel furaha baada ya kuweza kunyakua ndoo na kuvaa medali yako ya kwanza ya ubingwa?
Kwanza nashukuru, yani katika maisha yangu ya mpira nimepata heshima. Nimechukua ubingwa back to back mara tatu nikiwa Yanga. Yaani unazungumzia 14, 15, 15, 16, 16, 17. Back to back mara tatu. Nimevaa medali za na kipindi kile ilikuwa Vodacom. Pia nimechukua medali mbili za ngao ya hisani. Medali moja Mtani Jembe, ingawa ile ilikuwa tulifungwa, lakini nilivaa medali pia. Ikiwa sio medali ya ubingwa, lakini medali ya ushindi.
Ni ile ya goli la Maguli nini?
Ilikuwa alikuwa Maniche.
Nani?
Awazi Juma. Awazi Juma Maniche ambaye sasa yuko Mtibwa. Pia nimechukua medali mbili za SportPesa na medali mbili za FA. Kwa hiyo na kabati lake pale nyumbani na mafanikio yangu pia
ya soka.
Manake hapo imeshika hata mtoto akija kukuuliza ukimwambia umecheza soka, anambia ah, mimi nimecheza, sio namuonesha tu picha za mitandaoni.
Anambia twende ndani ukaangalia kwenye kabati, nimeweka pale medali zote kama 9 hivi, kama 9 kama 10 hivi kama sikosei.
Eh. Lakini baada sasa umekaa kwa muda mrefu ukiwa klabu ya Yanga kama mchezaji, lakini baadaye sasa ikafika wakati uka sasa tunaomba kuweza kuyajua maisha yako sasa pale ambapo wewe na Yanga, yani ndoa yenu wewe baina ya Yanga inaenda kufungwa. Sasa unayaacha maisha ya Yanga na kuelekea maisha ya Polisi Tanzania. Wewe uliweza kujifikiria ni mtu wa namna gani? Labda ulijihisi umefeli sana, manake tunajua ukitoka Yanga watu wanatamani kwenda huko kwenda huko. Wewe ulijihisi ni kwa namna gani? Yani ulijihisi baada ya kutoka Yanga na kurudi Polisi Tanzania, sasa maisha yako mapya unaenda kuyaanza katika klabu nyingine?
Kwanza nilipokea kwamba kuna maisha baada ya Yanga.
Eh.
Cha kwanza nilipokea, ndio maana nakuta nilivyoenda Polisi Tanzania nimefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kucheza mechi nyingi sana. Laiti ningekuwa sijapokea ile situation ingeniumiza na ningekuwa nimeshaporomoka muda mrefu sana. Lakini cha kwanza nilipokea kwamba muda wa kukaa Yanga umefika, muda wa kuondoka Yanga umefika. Nimekaa vya kutosha, muda wa kutafuta changamoto nyingine umefika. Ndio maana unakuta nilivyotoka nimeenda kufanya vizuri kwenye klabu.
Eh.
Nilipokea cha kwanza.
Ulipokea na baadaye sasa ndo ukaenda kukiwasha kweli kweli.
Nikaenda kuwasha hatimaye nimeiweka timu kwenye level ambayo haiwezi kusahaulika Polisi Tanzania.
Mm.
Ndio. Kwamba misimu yote miwili ilikuwa kwenye tano bora.
Wakati unacheza
Tumeshika nafasi ya 5 na nikiwa captain.
una labda unaweza kukumbuka hata wachezaji watano wa Polisi Tanzania ambao ulikiwasha nao.
Wengi, yani sio watano tu, yani ukitaka timu nzima
Eh. Hiyo Polisi Tanzania ya moto.
hiyo polisi wao wanaamini Polisi Tanzania dume.
Eh. Ndio hiyo.
Yanga Afrika 3-3 kwake, anakuja ushirika nampiga 2-2 bila, nakuja tena nani, anakuja Sheikh Amri Abeid 1-1, wanafukuza kocha pale. Kwa hiyo ilikuwa polisi ilikuwa na tulikuwa pungufu.
Na wewe ulichagiza kabisa katika ku.
Yani katika mechi ambayo sitakuja kuisahau ni mechi ya, kuna mechi moja ya Simba wanatufunga kwa dhuluma dhuluma Dar es Salaam.
Mm.
Na kuna mechi hiyo ya 3-3. Hiyo ingekuwa na Marehemu Mobi, alikuwa center back, mimi pale juu namba 6, unamkuta Abali Machezo anacheza namba 8, Jimmy Shoji winga, unamkuta Sabiro steka pale, unamkuta Jitramu Nchimbi, na chini yake hapo unamkuta Marceli.
Mm.
Yani tulitengeneza kwanza, tulikuwa kama familia, ndio maana wakati tulifanikiwa kwa urahisi sana kuifikisha timu kwenye nafasi ya 5 mara mbili mfululizo. Ilikuwa sio rahisi, tulikuwa tunaishi kama familia. Kwa hiyo ule upendo ule tunaishi nao mpaka sasa hivi, hata tukiwa nje ya kwenye mpira huwa tunasapotiana.
Sawa, lakini labda ni kitu gani sasa hivi sasa labda kimeweza kusababisha kutoka sasa katika maisha ya soka, ili hali kabla tunaona kuna vijana ambao umecheza nao wenzako intake yako, lakini bado wapo, lakini wewe sasa hivi upo nje ya soka?
Kwanza watu waelewe, nilipata injury baada ya kutoka Polisi Tanzania. Nilikuwa nimesaini Mbeya City, lakini sikufanikiwa kucheza mechi hata moja.
Mm.
Katika maandalizi wiki moja kabla ya kwenda kambini, huwa tunajiandaa wenyewe nyumbani, kwamba pale nyumbani nina wadogo zangu pia huwa nafanya nao mazoezi ili kuwatia moyo, labda nao wanaweza kufikia malengo.
Mm.
Katika kufanya mazoezi nikapata injury.
Mm. Mm.
Ile injury ndio ilisababisha nikaachana na mpira kwa maana ya kucheza, lakini sijaachana na mpira kwa nyanja nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio situation yangu kubwa ambayo ilifanya nikaachana na mpira, lakini niwapongeze wale ambao bado wanaendelea kufanya tasnia hii, yaani usikuwe kwa ufupi kuiwakilisha katika tasnia hii ya mpira, kama kina Shabalala, kina Aishi Manula, kina Sabiro wanaendelea kucheza.
Mm.
Mimi niwapongeze kwa sababu wameweza kumaintain. Ni ngumu sana 10 years kumaintain kucheza ligi kuu. Mimi niwapongeze sana kwenye hilo. Na hii yote inahitaji sana nidhamu ya kimchezo. Yaani huwezi kufanikiwa kama unashindwa kujitunza. Yaani niwapongeze kwa ufupi kwenye hilo.
Ah, kwa majeraha ndo amekufanya sasa hivi uishi maisha mengine.
Maisha mengine. Na wao Kila nikikutana nao kocha kocha, yani washazoea na wao tayari. Maana mwanzo walikuwa wanaita kapteni kapteni, lakini sasa hivi kocha hivyo eh.
Wanaita kocha.
Na natamani siku moja miongoni mwa wale ambao nimecheza nao nije niwafundishe.
Sasa unawafundisha katika nyanja ipi?
Kwa sababu mimi nimesomea fitness coach. Nimesomea fitness coach, kwa hiyo inaweza ikawa hata kocha wa viungo, umeona eh? Au kocha msaidizi, maana huwezi kukimbilia juu bila kupitia ubavu wa makocha wakubwa ili kufikia malengo yako hivyo.
Pole sana ndugu yangu.
Ndo maisha, yani maisha kila kitu kinakuwa na historia yake na kina mwanzo na mwisho.